Mama lishe, abe, mbona kuna nzi wengi sana hapa? Yaani sio nzi tu mpaka mende.
Mama lishe, nini shida? Mbona unagombana na wateja wako?
Wadudu warukao na watambaao hapo kwa jirani wanatumia boksa kuua wadudu watambaao na warukao. Mimi nimevaa, lakini wapi?
Hapana, umemuelewa vibaya. Boxer aliyoizungumzia hii ni hii dawa mpya ya wadudu warukao, inaitwa Boxer Insecticide Spray. Jinsi ya kuitumia, hakikisha unafunga madirisha yako pamoja na milango, unaipulizia, unafunika vitu kama vile maji, chakula, unakaa nje dakika 20, utakuta wadudu wote wameshakufa. Unafanya usafi, unaendelea na biashara zako. Dawa hii inapatikana nchi nzima katika maduka yote pamoja na masupermarket. Boxer KO.
Tulia, zima ngoma sasa. Nini sasa? Mbona unakuwa mapepe nini sasa? Nini sasa?
Oya.
Nini sasa?
Panye mimi nakuelewa.
Oya, nini sasa? Oya, ujue chizi kabisa.
Hamna bwana, sikupinga askari wangu.
Mama, tambala lako hili hapa.
Oya, oya, oya askari.
Tambala lako hili.
Vitu viumu.
Oa, wewe umechanganyikiwa kabisa. Afa sasa mimi ndo nilikuwa nasemaga, yaani kwamba huyu ndo mama mtu, huyu ndo jembe, huyu ndo akili mbili kapagawa kabisa. Nipe hapa. Ai, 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 awe. Ai. Ananiua sana.
Wewe nini? Jini mahaba au? Una nini asubuhi yote unakurupuka unapiga kelele kucha kucha nje? Haya, una nini?
Mungu wangu. Mkojani mume wangu. Kisoseji.
Kisoseji. Kisoseji kafanyaje hapa na mabalando kama hayo yashaanza? Umeota nini?
Mwanangu, mume wangu.
Ah.
Nimemwota kisoseji kawa teja la hatari. Yaani teja kupindukia.
Mote kisoseji kawa teja.
Mungu wangu.
Wewe bwana sikia bwana. Tuombe Mungu hayo mambo tuyaseme kama mazuri, huyo kisoseji iwe ni ndoto hivyo hivyo. Lakini kama akiwa teja kweli mimi siwezi kukubali. Kwa sababu wewe ndio uliyashadadia haya mambo na mpaka mtoto hatumuoni, hatuna mawasiliano naye. Sasa wewe ukija kuniambia kwamba kisoseji kawa teja, alafu akawa ni teja kweli, sitaafiki hilo jambo abadani asilan. Tuombe Mungu iwe ni ndoto hivyo hivyo, kama umeota kisoseji kawa teja. Uamke tuendelee kumtafuta mtoto. Hakuna jambo lingine. Yaani sitaelewa.
Mkojani mwana.
Oh, niambie Mkojani mwanangu, kumekucha bwana, nimekanipikia chai huko. Unakaa unaniambia mambo ya kisoseji kawa teja, awe teja. Binti Darwesh. We.
Unamtia mtoto moshi bwana.
Moshi nini bwana? Moshi kitu gani? Kuna Moshi, kuna Arusha, kuna Mbeya, kuna Mtwara, kuna Morogoro. Utachagua uende wapi? Kibaigwa.
Yaani wewe.
Ai. Unanijua vipi lakini?
Yaani mume wangu. Mwanao leo amecharuka. Unajua amecharuka? Ananifumua miteke huko mingumi, sijui anacheza yoga, sijui saga, sijui hata anacheza mchezo gani huyu mtoto. Yaani anacharuka vibaya.
Oa. Sikiliza. Unanicheka? Mimi nakucheka wewe. Sikiliza nikuelekeze mama, unajua. Mimi bashako kipindi kile ndo maisha yale ya Teen Stars, unajua maisha ya kweli. Kwenye maisha ya kweli mimi nilikuwa napiga gari, unajua football, unajua hapa mpira umelala unajua. Oya, hapa mpira umelala. Kipindi hicho sasa mimi nacheza cheza zangu mpira, niko sehemu moja Temeke, Uswahilini, Mikoroshini. Kuna sehemu moja panaitwa Mwembe Yanga pale, yani ile mimi ndo nilikuwa niko pale, afu nilikuwa napewa kapteni. Oya noma, afu sasa kwenye ule kapteni mimi ndo nilikuwa kama vile naongoza, naambiwa mshamba kaba pale, we kinega rukia kule, zikipigwa cross matunda walete.
Usiniambie. We.
Mwalimu wangu alikuwa anaitwa Teacher Wile, wewe nani? Timu yangu ilikuwa na Daisa. Sasa huyu anafanya mazoezi, anajua baba yake alikuwa player.
Basi mtoto atakuwa mara mbili yake.
Sasa mimi ninachokwambia mama la mama, usio unataka kuku. Ukisikia kwio kwio kwio, nani mwizi wa kuku? Kwio kwio kwio.
Nani mwizi wa kuku?
Ukisikia kwio kwio kwio, nani mwizi wa kuku?
Nani mwizi wa kuku?
Aya kwio kwio kwio.
Ai. Nani mwizi wa kuku? Oh.
Nini sasa? Tulia sasa. Nini sasa?
Kumbe unanipenda.
Mshamba nikono unaleta mipigo hizo usi. Sikiliza sasa. Mimi sasa hivi naenda zangu lodi, naenda kupaga misa. Nikitoka zangu huko mama mtu nakula chicken, kuku wa kisasa. Kosa mama mtu anachukua mimi vile mleta miusho. Mimi sikuletee miusho, mimi ni mama la mama. Kwa hiyo mimi enjoy kibampani, kisheria, kweba. Kisheria, mkweba. Kisheria. Sasa mimi huwa naenda juu kwanza lodi.
Ila wewe. Sawa basi usichelewe, nitakumisi.
Naenda kufanya mazingira, wewe relax. Au kutole ukisikia kwio kwio kwio, nani mwizi wa kuku?
Bye.
Kwio.
Bye.
Ah, baridi mama la mama.
Ingiza yote.
Jamani mume wangu, sasa yote nitaingizaje?
Mimi raha yangu nataka naingiza hadi hapa ndo na enjoy mwenyewe. Unaona hapo?
Ai.
Aha, haya sasa wewe mimi natoka hapa. Kumekucha. Lakini kilio changu ni kile kile. Uhakikishe mtoto unajua maendeleo yake. Haya mambo ya kumsaka kirahisi rahisi hivi, kama tumeshindwa sisi wenyewe tutoe taarifa kwenye vyombo vya habari. Tukatoe taarifa huko kwenye ma media, mambo ya online, tujue mtoto yuko wapi. Sio nimeota kawateja, sio nimeota hivi. Tuna raha gani hatujui binti yetu alipo?
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa. Na mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu mpaka tumpate kisoseji wetu.
Mimi leo naenda kushinda huko kwenye mambo yangu ya ufugaji majoe huko. Ndakuangalia angalia kuku wangu wale wamefikia wapi. Ma kuna mtoto naye nimemweka na uchu kweli kweli. Kila sana kazi ya kuniambia ingia WhatsApp. Haya, nakutumia picha, ukifika kule makaburi uyaone. Anakutumia kuku amekufa, lakini uone kawazi kawapea na tamaa yule mtoto.
Sawa mume wangu, nenda. Mimi nakuombea dua uende na ufike salama. Ila baki soseji leo nirudie na kuku.
Hamna shida. Kuku wa nini unene huo? Hapa nimepunguza kitanda cha futi 5 tumeweka futi 3 kama alivyosema yule mgombea urais wa Zanzibar, ili tujaribu kupata watoto wengine, bado tunataka kunenepeana. Tutapumua humu sisi.
Ah, mimi sitaki. Mume wangu, unakumbuka uliniahidi kuna kuku? Yule kuku mweupe ambaye hapa kwenye hiki kidude hapa ana baka jekundu, nakumbuka. Uliniambia yule kuku wa kwangu Mkojani mimi namtaka.
Haya basi baadaye, yani kuku wenyewe anapitaje? Kuku nafikiri anapitaje mke wangu? Hapo issue ya msingi ni kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kwanza kujua mwenendo wa mtoto wetu. Baada hapo mengine yanawezekana, kuku sio shida bwana.
Sawa mume wangu, Mwenyezi Mungu akutangulie.
Haya, na wewe pia kutangulia hivyo hivyo.
Wae. Baria. Ya bana ndo utamjita.
Uhakika?
Uhakika. Ai! Tulia basi na nini sasa una mapepe? Nimekuchukua katika familia yenu umetulia una mapepe kilo mbaya. Nini sasa? Ukisikia kwio kwio kwio, nani mwizi wa kuku?
Nani mwizi wa kuku?
Kwio kwio kwio.
Nani mwizi wa kuku?
Ukisikia kwio.
Tulia. Ngoja kwanza nikuulize swali. Maana hapa hiyo nani mwizi wa kuku ujue hii mara pili naimbishwa, maana yake sijui. Hivi huyu kuku wewe umemnunua au umeenda kufanya mambo yako Mission Town?
Sasa kisoseji wewe unajua kabisa yani. Unajua kabisa mimi Nagwa napagamisa wapi? Ndota inachukua vipi? Itikeli zinatokaje? Kweli kubwa la madui nashindaje? Hii pati yangu unajua. Eh? Huku mimi nimemnunua. Alafu nimemnunua kwa mwanangu tu, kaniambia mwanangu unataka kuku, nikamwambia yeye buy order.
Shingapi kama umemnunua?
Sisi 7,500 kibalia kichiziboti.
Jamani. Mume wangu unajiendekeza. Hivi wewe umeona jogoo kama hili likauzwa 7,000? Hata 10,000 na mtu akuuzie huyo kuku.
Sikiliza, yani mimi kuna machimbo yangu kwanza mimi mwenyewe nikiingia huku kuku nachukua hata 3,000 juu. Sema ndo kwa sababu mimi mwenyewe mchiziboti semen, hebu sikiliza. Wewe kama hutaki kula huyu kuku niachie mwenyewe. Wewe unataka kula zako matembele yako, buy order nichukulie kisu nimalize kama chizi.
Hii, sasa huyo kuku ungemleta bila mimi kukwambia.
Sinamalizana naye mimi.
Mimi habari hizo sitaki. Wewe kuyo kuyo mchezo ni.
Utaki. Kuyo kuyo. Kuyo. Au wewe sio kuyo.
Huyo kuyo mwenzangu.
Kuyo au sio kuyo?
Kuyo.
Kuyo kuyo.
Kuyo kuyo.
Chukua kisu, acha umbea atoe mchua kisu. Wanangu mtoto mimi nampenda mpaka naumwa. Yaani ndo chizi kalogwa tena.
Chizi kakabidhiwa longo patamu hapo ndipo palipo. Kisikia kwio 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 ndani mwezi wa kuku mkwio. Leta kisu haraka. Cheza kidogo. Kisikia kwio kwio kwio. Itikia. Mwezi wa kuku eti kwio kwio ndani mwezi wa kisikia kwio. Itikia we boya.
Hakuna bwana Jadu bwana. Usiniambie upuuzi bwana. Kila nikija majogoo yanapungua. Haya majogoo yalikuwa yako 6. Hawa bata walikuwa 32. Sasa hapa jogoo amebakia 3. Tena nilikwambia huyu jogoo huyu ambaye amepotea ndo jogoo wangu kipenzi.
Mzee wangu mimi nikuombe radhi. Lakini pia sio kwamba ni mimi. Mimi muda mwingine na hesabu vizuri na walisha vizuri, lakini nikitoka tu kidogo kwenda kutafuta chakula chao hapa niwaletee, nakuta wamepungua mzee wangu. Na isitoshe banda zima niko peke yangu.
Hapana bwana, wewe unaacha mlango wazi, kuku anatoka nje. Sasa nitakuwa nafanya kazi gani? Kazi ya hasara tu. Kila nikija nakuta hasara. Ulivyokuwa mpumbavu. Haya, umemuua kunguru umemning'iniza pale. Wa nini yule? Au yule kunguru umening'iniza wa nini pale?
Mzee wangu nisikilize nikwambie. Hizi ni process za kufuga. Hawa kunguru wana mchezo wa kuja kukamata vifaranga humu ndani. Ndio maana nimemuua nimemweka pale ili wenzake wakimuona waogope.
Ni ujinga bana. Sasa basi, kama majogoo yangu unakula yatakutokea puani. Kama hauli, ninachokitaka ukanitafutie manyoya ya huyo jogoo tu, kwa sababu anaomuiba hatoki mbali, maeneo ni haya haya. Kwa hiyo wewe zunguka maeneo haya, jogoo namjua, nitafutie manyoya tu ya jogoo, mimi ananitosha.
Kuhusu hilo limeisha. Kuhusu hilo limeisha kwa sababu hii tabia hii haitokuja kuisha.
Lazima tuikomeshe hiyo, kwa sababu mwizi hawezi kutoka Morogoro aje kuiba kuku mmoja hapo. Ni vijana wa humu humu tu, uchu, tamaa, wanapita pale pale. Kwa hiyo wewe cha kufanya zunguka hapa hapa hapa, wewe pita huku, mimi nipite huku, tutafute manyoya tuikomeshe hii tabia. Hatoiba tena katika maisha yake mpaka Yesu anarudi, hatoiba tena. Mimi ndo nakwambia hiyo.
Sawa, hamna shida. Hilo swala mimi naomba leo leo tulimalize.
Sio leo leo, sasa hivi hapa tupige nani, tuangalie tunatafutaje.
Sawa, hamna shida. Jamani. Haya si manyoya ya yule kuku. Afu ndo yule yule. Kama alivyosema mzee, kuwa mwizi hatoki mbali. Sasa atakoma. Ngoja niachukue nimpelekee mzee. Atajuta. Nakula kitu sio chake. Ikaisha.
Mtoto kiniega nini? Soma kuja kuokota okota nini hapa? Nyinyi ndio wadogo zangu mnatumwa nini? Wasi wenyewe tushalogwa nyinyi mabichi boy nyinyi. Au si hatuogopi dudu wala mende. Yaani kama nyinyi mnajua huku sisi tunajua huku. Shangazi kaja wewe. Mtoto sijui mgeni wewe na Dar es Salaam. Unakuja unaloga ile bichi boy hiyo watu muda wote wanawashandumu washapagawa. Utamloga nani wewe? Shamba ni kaokota okota nini sasa ukinega wewe? Wasi hatuogopi, nenda kawatangazie wenzio kwa kwamba jamaa nilipoingia pale chakalamu chizi tena, yani chizi kalogwa tena. Sheria kama kweba. Shamba.
Mzee, kazi yako hii hapa.
Una uhakika kabisa haya manyoya ya kuku hukula wewe?
Mzee, ningekuwa nimekula huyo kuku, mimi ningekuletea hayo manyoya.
Yaani manake ninachoenda kukifanya ni kitu kibaya.
Naogopa mtoto watu, nimekabidhiwa mimi na mama yako wewe, kasema uje mjini huku nikulinde, nihakikishe unapata mustakabali wa maisha yako. Sasa usije kuja kunitafutia shida. Kama umemla huyu kuku, sema ukweli bwana.
Bwana mimi huyo kuku sijamla. Wewe nenda kafanye yuko unachotaka kukifanya. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nimechoka. Kila siku watu wanakuja wanaiba tu, yani wanajichukulia maamuzi kama kuku wa kwao vile. Mimi mwenyewe nimechoka.
Mimi nina mtaalamu kweli. Anaenda analegeza washeli, itakuwa ni mwanzo na mwisho tu kuja kuiba katika banda letu. Narudia tena bwana Jadu. Huyu kuku kama umekula mimi nimekusamehe, lakini sijirudie tena. Naenda kumtekenya huyu jambo zito.
Mzee, hebu wewe nenda kafanye bwana.
Eti eh?
Wewe kafanye.
Sawa. Hamna shida baba. Basi wewe tutawasiliana.
Sawa, hamna shida.
Na akija mtu yoyote usikubali bila milioni 3. Huyu ndo kuku wa kwanza ambaye tutamuuza milioni 3,700,000. Usikubali.
Sawa, hamna shida.
Si umenielewa?
Nimekuelewa.
Asije akaja mtu ukampa namba yangu akaja na 20,000 au akarudisha kuku. Huyu kuku tena kile watakavyoniuzi watamnunua mpaka milioni 5 kuku huyu atauzwa kwa milioni 5.
Mzee, hilo limeisha. Wewe nenda kafanye hiyo. Kwanza naona kama unachelewa mzee wangu.
Haya.
Hebu wahi basi.
Na wahi babangu.
Alafu mzee samani. Pale kuna kuku yule anaumwa vipi? Ni macho.
Acha, yani kuku wote sasa hivi wanaenda kuingia katika mfumo wa dawa, utamanuka bure. Acha, acha baba.
Basi limeisha hilo. Basi.
Waache kuku wao. Usijiingize kwenye shida. Kuku wote wanaenda kupigwa mzumba na ngai.
Sawa. Sawa.
Tulia, sawa?
Sawa, nimekuelewa mzee wangu.
Haya.
Haya, basi tutawasiliana eh?
Haya, hamna shida.
Simu kwa simu tu.
Haya.
Haki hapo.
Unacheka.
Ah, sio si. Ila bagi soseji. Kwenye lile kundi la watu 10 wenye akili, leo nakupa nafasi ya mtu mmoja ambaye ana akili.
Hakuna. Mimi nimefanya fundisho kweli. Wewe unatoka hapa mtu una hamu zako. Unaenda zako huko kwenda kupambana, unafika huko kuku kaibiwa, alafu mchekee mtu. Sio vitu vya kucheka. Wewe ni jana ulivyojinunisha hapa. Si umenuna usiku kucha unanuna. Mimi nimekomesha kweli sasa.
Sawa mume wangu, umekomesha kutoka 150,000 kwenda kuitoa kwa sababu ya shilingi 15,000 kweli?
Yaani ndio mimi, yaani mimi kama wale wazee wanaokaga mahakama ya Kisutu pale, ukifika na kuuliza, wewe kesi yako nini? Akiona nyepesi anakupa hela, anakwambia hiyo ushindi, nenda nyumbani unapewa milioni 1, afu kesi anainunua yeye anapewa milioni 10. Mimi nimeinunua tu cheze cheze na wapumbavu. Wewe bwana, wewe mtu unakuwa una raha. Alafu si watu wa pwani lazima uogopwe. Yaani sisi kuogopwa kwetu ni raha. Wewe unakuwa mtu wa pwani bwana Mkojani, afu watu wakuogopi. Watu wanakuchezea namna hiyo.
Kwa hapo ndio kuna una ufahari kwenye moyo wako.
Raha iliyoje wewe, utayasikia majibu. Majibu. Yaani bwana mkubwa akasema leo haiishi. Haki siendi kokote. Leo haiishi. Haiishi mpaka iishe. Majibu utayasikia hapa hapa.
Yaani kwako roho inakuuma hatari.
Yaani yule mganga ni kiboko. Huyo mganga ni brandi. Kasema haishi mpaka ishe. Majibu tunayapata leo leo. Mkango. Haya, weka nitengenezee mchuzi huko nje.
Hilo umenichosha.
Asija kuchosha. Wewe pika tu lile bamia, utakuja kuona kwa sababu mtu akija hapa ndo tunanunua ng'ombe sasa. Kuku mtu atakavyokuwa anamtibu huko ndo anakuja kulipa ng'ombe hapa.
Kwa hiyo ni kama mganga alivyosema kule ulikuwa kuatalia kuyo.
Ah, yani wewe tulia. Yaani watafurahi na maisha.
Sasa na huyo huyo mganga wako nikiona kweli majibu yapo, naenda kumkutengeneza wewe hapo soto ya nyumba.
Kuku watafurahi. Unaenda kunitengeneza mie tena? Mimi sitengenezeki wewe unanitengeneza. Mimi nafikiri mimi natengenezeka. Sio kunitengeneza kwa mganga. Wewe ni mvivu. Jiongeze. Unakaa sana unitengeneze kwa mganga wakati uvivu.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Vipi? Nini?
Tumbo linaniuma.
Imekuwaje?
Tumbo linaniuma.
Subiri kwanza, nini sasa?
Tumbo mume wangu.
Kisoseji, tulia sasa. Nini sasa? Imekuwaje? Oya! Tulia basi, nini sasa?
Tumbo mume wangu.
Mke wangu. Oya!
Mke wangu sasa mimi hapa na subiri. Subiri. Oya maji subiri. Kuna sauti naisikia mke wangu. Oya Masela! Tulia. Oya! Babu ya nyumba. Oya! Tulia sasa mke wangu. Oya! Wanangu mke wangu. Mama. Oya mama. Oya! Subiri. Kisosegi. Kisosegi. Oya je! Mke wangu tu.
Wa vipi babu, mbona umeingia mtaani alafu ile kimya alafu majonzi nini? Kulikoni wewe? Oya. Acha kupoa basi mwanangu, hebu nipange kuna nini? Hivyo mwanangu ndani ya
Tulia basi, acha mapepe. Heshima gani hiyo mdogo wangu, nani kakufundisha adabu hiyo? Mimi nakunywa bia unanishika.
Baridi basi.
Una adabu na mimi eh? Heshima yako imeingia chooni baria. Au mnazi wa unaona kupalamia juu kwa juu unaenda kuangua madafu na nazi.
Sasa mkubwa umeingia kipande changu hiki hapa alafu kwangu wangu unajua ile mimi nikajua mwanangu anakuja na dili ananipangilia. Sasa unakuja kinyonge mara unakatanyagi mara nini sasa. Niache kukuuliza babu.
Acha mapepe mdogo wangu, mavitika mavimbwambwambwa inakuwaje unajamba mbele ya msela sasa nitakupiga na chupa nikuumize. Tulia sasa. Wewe unajua mimi na madhaifu gani? Wewe unajua mimi kichwani kwangu kuna kitu gani mdogo wangu? Wewe unajua mimi na misondo gani? Unajua mimi kitu gani kinanipeleka lesi mpaka nakula mtungi? Mdogo wangu, dunia ina vitu vingi. Yaani dunia wewe chukulia tu dunia kwa sababu wewe umeumbwa ndani ya dunia, hujui kama uko nje au uko ndani. Yaani hujui kama ile duara au ile pera, yaani hujui kama ile nanasi au kitu gani hujui. Oya mbichi boy, mimi naishi kweli na mama mtu, lakini mazingira ambayo amenikuta mimi mdogo wangu, wewe niache nile mtungi nilewe. Acha nilewe yani, nilewe kabisa, nilewe tikatika. Mnaweza mkanibeba muda wote saa yote.
Sasa unipange mkubwa kulikoni sasa mbona hivyo? Hebu nichane kwanza kuna nini? Mama mtu kafanyaje?
Mdogo wangu, unajua wazi kabisa mimi naishi na wale pale mchumba. Afu mchumba mwenyewe nimemtoa kwa kimbubu akili mbili, babake mwenyewe unamuelewa shizi kabisa, ni familia yao. Lakini mimi nimejitwika akili mbovu, nimeenda nimemchukua mchumba naishi naye geto. Oya mchumba mwanangu, ile mimba huwezi amini mdogo wangu, kuyo kuyo naisikia kama vile yani kuyo kuyo naisikia kuyo kuyo, mimi niko naisikia kweli kwa kuku, lakini kuyo kuyo naisikia kwa tumbo la mke wangu. Oya kuyo kabisa ni kuyo kalia kuyo. Alafu mdogo wangu mimi nakula mtungi na mimi, oya uchawi upo.
Sasa mkubwa, sasa tumbo linalia kuyo umefanyaje mwanangu?
Mimi naelewa vipi mbichi boy?
Umeharibu ni?
Yaani swala kuelewa mimi naelewaje yani? Sikiliza. Mama mtu kama unavyojua naishi naye lakini kibampani ndo misondo iko hivyo.
Sasa umesikia? Mwenyewe si unaelewa mazingira dingi yake jinsi alivyo, kuta dingi kakuchezea mchezo kama vipi wewe mpeleke tu mtaani kwao. Mimi nakwambia. Peleke mtaani. Sababu hata dingi yake unajua alikuwa hajaelewa ile pale mazingira kama vile kakususia, unajua kutoka na mazingira.
Tulia. Tulia. Wewe una akili. Ila umefeli tu kukaa maskani. Yaani ndio ulichofeli lakini akili unazo. Sikiliza, mimi nimekuelewa misondo yako nimeelewa. Mimi kweli ule chiki inabidi arudi mtaani kwao kibampani. Kibichi boy kweli mwanangu, mimba kwanza huwezi kukaa na dem ghetto afu maisha ya kiuni.
Uhakika afu hata hivyo ile pale miezi simekamilika ile pale, hata kama ingekuwa sio kwa sababu ya kuyo kuyo lazima tungemrudisha mtaani kwao.
Wewe akili. Sema umefeli kukaa maskani kuvuta ndumu na mimi kakako nishafeli hadi skuli. Mimi kweli shuleni nilikuwa naenda kweli lakini mwanangu mimi nilikuwa zero brain. Mimi kitabu cha shule nilikuwa black book yani kudada deki, si unajua ile maisha ya kweli. Afu walimu nilikuwa nawapelekea mabotoli ile ile.
Uhakika.
Nikienda kufanya mtihani napiga chupa wote. Na majibu unapewa bure bila hela. Sikiliza sasa. Mimi nenda zangu juu kwa juu, wewe sikilizia misondo nitakuletea noma yoyote itakapokuwa.
Oya, yaani usikubali mwanangu kufeli. Yaani mwanangu hata dingi yake akikazaje? Oya, alafu shemu akiondoka anaingia mtaani, si unajua?
Oya. Vipi?
Tumbo linaniuma mume wangu.
Mke wangu huwezi amini rafiki yangu, nimeingia lodi sana huko, nimetafuta hadi mashehe na maustazi lakini hamna kitu chochote kile. Sasa noma nini la askari wangu nini sasa tunaleteana mazingira kama hayo noma?
Nagwa tumbo linaniuma sana mwenzio.
Mimi sio kama sielewi kwamba tumbo linakuuma mchumba, ila sasa dakika za mwisho mimi nimefikiria kabisa hadi mchumba wangu yani. Sikiliza sasa. Mimi nimewaza sasa mchumba kama vipi kutokana na mazingira yashakuwa tofauti au sio? Wewe sasa hivi nikuchukue mimi baridi barafu nikupeleke nyumbani, si unajua ndo mimba yako ya kwanza, lazima ile familia ikuone ati ntaa.
Hivyo unachokisema unakisikia kweli wewe? Yaani babangu anipokee na hali kama hii, unafikiri atakuelewa wewe?
Sasa unafikiri mimi nafanyaje? Kisoseji mimi nafanya nahangaika rodi kutwa kucha huko mchana kwa upe na zurura rodi huko na kuhangaikia wewe ujue mama mtu. Alafu dakika za mwisho mimi nakuelezea mazingira utakuona kama mimi mental mimi chizi, si ndio?
Hem, niambie ukweli, yule kuku umemtoa wapi? Kwa sababu ukweli wako ndio utaturahisishia sisi kufika pale kwa baba na kutuelewa.
Sikiliza nikwambie, swala la kuku ametoka wapi, si swala la 1 2 3. Hilo mimi sipaswi kujua, umeelewa? Mimi
Analia huyu. Analia. Mama! Mama!
Sikiliza sasa, sikiliza. Kwa tumbo linauma sana, si ndio? Eh? Nisikilize sasa, niangalie basi. Tumbo linauma, si ndio? Nguo wewe nguo umekaa wapi? Eh? Au kisoseji nijibu nguo.
Hivi wewe ni mjinga kiasi gani? Unamchukua mtoto wa mtu unakaa naye, upigi simu, hujulikani unakaa wapi, alafu unakuja naye leo hakuna chochote cha maana ambacho umekifanya. Ndio umebadilika kitu gani hapo? Wewe umebadilika nini hapo? Unavyokaa na binti wa mtu lazima ufate utaratibu. Huyu ni mtoto, sio kwamba umemwokota huyu. Haya, unataka kuniambia nini leo?
Mzee, mimi jambo la kwanza mimi nimekuja na mama mtu, lakini lengo lilikuwa sio baya. Wewe mwenyewe unajua kabisa maisha ya utafutaji, maisha ya kichiziboti, huwezi kukaa na mchumba ndani. Unajua zile. Kwa dakika za mwisho mimi nimeona kabisa huyu mama mtu mimi nimlete kwa sababu ndo mimba yake ya kwanza. Kuhangaika naye mimi rodi maisha yangu cha kalamu. Maisha yangu ungaunga mwana msela akale. Sasa nikaona kabisa huyu nikiishi naye katika maisha ya kweli pale itakuja kuwa dharau afu itakuja kuwa mieusho mzee wangu.
Kwanza ile sio ndoa. Tulioka siku ile hakuna ndoa ya vile. Nilikubali tu kwa sababu niliona ya mambo yaishi ili uone kuishi na mwanamke si jambo dogo. Wewe unajimudu wewe.
Sasa najimudu wakati unaona kabisa mimi naishi na mama mtu baridi tinta kilo mbaya omboi.
Ah, mbona umemrudisha katika hali hiyo?
Nimemrudisha kwa sababu mimi mwenyewe maisha yangu ndo mzee wangu nimekuelekeza, mama mtu mwenyewe anajua. Kwa hiyo kuna maisha gani mabaya ambayo kaishi, unaona kabisa mtoto mwenyewe nimemleta kanenepa. Ila sasa kuna mazingira fulani kama hivi kitumbo ile since day one lazima aje ukweni kuja kusikilizia.
Hebu. Huyo kuku analia wapi? Wewe kuku analia sehemu gani hapo?
Baba, umeniletea kuku?
Hebu. Ah, wewe. Wewe. Kuku ni humu kwenye tumbo humu. Sema ukweli. Kuku kwa nini analia katika hilo tumbo?
Mzee sikiliza sana nikuelekeze, au sio kutokana na hapa mazingira yenyewe. Kama vipi njoo tubonge sana.
Hebu njoo. Hebu njoo. Wewe njoo.
Sasa mzee usibariki.
Wewe dogo njoo huku. Njoo, haya njoo.
Mkojani mwanangu.
Tulia, kwa makini na kuku.
Kisoseji.
We nani? We njoo useme ukweli. Njoo useme ukweli. Wewe huyu kuku ambaye analia kwenye tumbo ulimpata wapi? Sema ukweli. Kuna kitu nakihisi katika kichwa changu.
Mzee, yani mimi kusema ukweli, yani mimi kweli kutokana na mazingira mimi mwenyewe unajua mimi beach boy, si unajua zile mzee. Kosa mimi nikaona kweli mchumba nataka kichike, yani mimi nikaona sio kweli, acha niingie zangu road nikapagamisa. Kwenye kupagamisa mimi kweli nimeingia tinta front area. Nimekamata chikeni, si unajua kukamata chikeni kweli nimemleta kwa mtu baridi, nimwambia wewe pika supu, si unajua kweli mtu katika mazingira tinta hapa na pale, kamaliza kama chizi, kumaliza kweli. Dakika hiyo mimi nimeondoka zangu road, narudi mtu nasikia kwio kwio analia kwenye tumbo.
Kuku yule alivyokuwa sio jogoo la rangi kama mapiano hivi.
Yaani kama design na shati lako yani.
Si ndo Njachama?
Sielewi mzee.
Anaitwa Njachama ko.
Ndo huyo.
Ndo huyo ulioiba.
Kabisa.
Umemuiba kabisa.
Nimeiba
Wewe mbona tamaa wewe? Yaani wewe maguvu yote unaibaiba nini? Kwani wewe ungenipigia simu bamkwe ngaie kuku na hamna kuku? Sasa tamaa za nini mshikaji wangu? Maana hapa tuongee kisela sasa. Sasa unakuja unaiba kuku unanitia mimi matatizo kibao. Nimeenda nimenunua mbuzi kwa ajili ya kesi ya kuku, nishaingia hasara huko.
Kweli mshua mimi nimeenda long askari wangu. Lakini kwa sababu mwenyewe bamkwe hapa tawile, nimekuomba msamaha tawile, bamkwe tawile.
Sasa sikia bana. Hii tabia ya wizi isijirudie tena. Na leo kuna tukio kubwa nitalifanya. Ngoja nikazungumze na yule mtaalamu tuone kama atakubali.
Nini? Mama tu. Kisosi. Mama. Kisosi. Subiri basi kwanza. Basi subiri. Subiri. Subiri basi. Taratibu taratibu. Subiri taratibu taratibu. Mama. Baba Kisoseji. Taratibu basi. Nagwa. Nagwa.
Unaona wana nani wana nini hawa? Wanaita gari sio wanaita. Hebu wewe nenda kule kwanza. Ngoja mimi nikapambane na Nani mganga?
mama mkwe.
Bwana Mkojani.
Naam.
Nimeshajua huku unafuata nini.
Ah, sio kufuata nini bwana. Kumbe ule mtego ambao tumeweka ni binti yangu kabisa. Yaani ninavyozungumza ana ujauzito mkubwa na analia kokoliko.
Nisikilize. Hicho kitu unachokihitaji wewe hakiwezi kufanyika.
Kwa nini kisifanyike wakati ni mwanangu? Tuweke pozo hapo.
Ili kupoza hilo tukio inabidi mwanao ajifungue.
Aha.
Na sasa hivi tunavyoongea hivi, mwanao kwanza tayari anajifungua kule.
Kuku.
Kuku ndio.
Asa ajifungue kuku itakuwaje? Si mambo ya maajabu hayo ya kuitandishwa habari.
Nisikilize, acha kelele. Akijifungua binti yako mimi ndio nitaenda kutia pozo pale. Lakini bila hivyo haiwezekani kabisa.
Hapana bana. Mganga uganga nao lakini nao lina maringo mno hivi.
Niangalie. Mlete huyo kuku. Mlete huyo kuku. Huyu ndo mtoto? Huyu ndo uliojifungua? Kwa hiyo wewe ni mama wa? Lete huyo kuku. Wewe? Babu? Wewe? Toa sauti.
Mimi hapa bibi kuku.
Bibi kuku.
Wewe?
Mimi mshua kabisa kuku.
Mshua?
Sema baba kuku.
Usinifundishe, nitakubadilisha mzee wangu. Kwa hiyo huu ni ukoo wa? Huu ni ukoo wa?
Kuku.
Na hili litakuwa ndio fundisho. Iwe mwanzo na mwisho. Nani mhalifu, si ndio wewe?
Kabisa.
Utaacha wizi?
Sibi tena.
Utaacha kuiba?
Sibi tena. Sibi tena walai tena.
Nyosha mguu.
Mama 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 mama. Balia.
Wewe ndo mwana wa kuku. Haya, wewe, haya njoo. Sasa sikia mwanzo na mwisho. Mambo ya binti yangu achana nayo, umeelewa? Au unabisha?
Ah, hapana mshua.
Tunabishana?
Ah, hamna.
Wewe unajifanya mamba sana wewe. Ajikatae. Ondoka hapa.
Sawa.
Jikatae. Haya, na wewe ndani sasa. Ulichokipata ushakipata. Haya, katafute sehemu pumzike. Haya, na wewe katafute sehemu pumzike. Wajinga wakubwa nyinyi. Oh, atabadilika, atabadilika. Kilichobadilika kitu gani hapo? Alafu na mganga naye baadaye angekuja hapa ile ungekuwa utamu kweli, yani ile kayayuka afu nayayuka naye. Pana.
Unataka tuyayuke? Ah, twende.